Karibuni katika tafakuri yetu inayoendelea isemayo Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 19 yenye kichwa cha habari kisemacho heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Zaburi ya kwanza inatuhimiza juu ya kutokumchezea Mungu makidamakida, kwani Mungu hafanyiwi dhihaka. Wagalatia 6:7. Kila mmoja atavuna kile anachokipanda. Zaburi hii inatukumbusha kuwa Mungu ametupa nafasi ya kuchagua katika njia mbili. Moja ni ya kuelekea uzimani, Mathayo 7:14, na ya pili ni ile ya kuelekea kwenye upotovu, Mathayo 7:13. Njia utakayoichagua ndiyo itakayoamua hatima ya maisha yako. Lakini tunashauriwa pamoja na kuwa tuna uamuzi wa kusuka au kunyoa, tuchague kwa busara. Maandiko yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Hii inapatikana katika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Kuto kutembea katika shauri la wasiomcha Mungu kuna maanisha kukataa ushauri wowote kutoka kwa waovu unaoweza kumpelekea mtu katika njia ya maisha ya kutokumwogopa Mungu. Hivyo Zaburi inatushauri tusiende katika shauri, tusisimame katika njia na tusiketi katika kiti cha waovu. Kutotembea, kusimama au kuketi pamoja na wasiomwogopa Mungu kuna maanisha nini? Kuna maanisha kuepuka dhambi kwa kuepuka kushiriki katika kila sehemu ya njia ya maisha ya mtenda dhambi. Mtume Paulo alionya, msidanganyike, ushauri mbaya huharibu tabia njema. Wakorinto wa kwanza 15:33. Mkristo hawezi kutazama katika kufanya maendeleo ikiwa anatafuta shauri kutoka kwa watenda dhambi au kupanga mipango pamoja na wasioamini. Biblia inasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa maana haki na uovu vina uhusiano gani? Au nuru inaweza kushirikiana nini na giza? Hii inapatikana katika Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Mtu anayechagua njia ya maisha ya uadilifu huepuka kufikiri kama watu wasiomcha Mungu, kuenenda kama waovu na kushirikiana na watu wasiomcha Mungu. Badala yake atatembea na wenye hekima na kuwa na hekima, kwa maana rafiki wa wapumbavu ataumia. Mithali 13:20. Vilevile tunashauriwa tusiishi maisha ya aina mbili. Kwa nje tunaonekana wema na wacha Mungu, na kwa ndani tunaishi maisha ya giza na kumtukuza Shetani. Mungu anasema, Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hii inapatikana katika Ufunuo 3:15 mpaka 16. Maana Mungu hachezewi makidamakida. Asanteni.